Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku nyingine tena hii hapa ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, wazungu wanaitaga hii hapa ni Blue Monday. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima, wanakuambia askofu atoa kauli nzito mbele ya JPM. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia agizo la kufyeka bangi la zua nongwa. Hapa nakwambia Lissu adai Ndugai janga kwa bunge, asema atakufa kwa kumnyima fedha za bunge. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia watatu waliotekwa Zanzibar wapatikana, watu 90 wanakwambia watu 90 wauawa kwa kemikali. Ukurasa wa 17 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu hapo anakwambia mhariri aokotwa akiwa hajitambui. Pia nakwambia Dr. Mashinji akosoa wanaodai uchumi umekuwa. Pia nakwambia Simba hasira Mtibwa kiburi. Umeona bwana, hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, gazeti la ila hapo la Tanzania Daima katika kurasa za nyuma mpenzi mtazamaji, wenyewe wanakuambia kwamba hapana kumlazi mpenzi mtazamaji, nitakuletea baadaye kurasa za nyuma za gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Sasa hivi moja kwa moja tu nikamate gazeti la Tanzania hapo, wanakuambia JPM viongozi wa dini sita waangusha. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia nakuambia mwandishi wa habari aokotwa akiwa hajitambui. Afu juu wanakuambia Askofu Shoo atuma tena ujumbe mzito. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia Singida United yaishtua Simba. Ukurasa wa 24 pia unakutana na hiyo hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma anakuambia Salman Khan apata dhamana. Ukurasa wa 21 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapa la Mtanzania. Pia anakuambia Singida United yaishusha Simba, yaishtua Simba. Pia nakwambia ni baada ya kuchapwa 3-0 na mfua kuikabili Mtibwa leo kwa tahadhari. Umeona, hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji. Nikamate sasa Nipashe. Nipashe unakwambia Magufuli awapa mbinu maaskofu. Anakwambia waliokuwa ajira kutetewa bungeni. Waliokuwa na ajira kutetewa bungeni. Pia nakwambia wiki ya kutumbua maaskofu serikalini. Pia nakwambia Okwi Kichuya waituliza Simba. Afu kwa juu hapo nakwambia mmiliki wa Fuso mbaroni, dereva wake atafutwa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia Okwi Kichuya waituliza Simba, wawaita mashabiki Jamhuri wa makocha wasema. Pia nakwambia Yanga hesabu wa Ethiopia bado. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine sasa hili hapa la Raia Mwema, wanakuambia bunge linajipendekeza. Pichani hapo wanaonekana mpenzi mtazamaji, spika wa bunge hapa marehemu hapa Samuel Sitta, huyu hapa mama Anna Makinda pamoja na Ndugai, wanakuambia je, wanajipendekeza? Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia mbwembwe za ndege ya kasi, mbwembwe za ndege ya kasi ya treni. Alafu nakwambia waziri mbunge wanyukana biashara ya madini. Pia nakwambia kisa cha mkurugenzi kutumbuliwa, ukurasa wa 4 unaweza kutafuta hiyo hapo habari na kuisoma vizuri. Hapo nakwambia shida ya maji mkoani Mbeya kwisha. Ukurasa wa 2 unaikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia Weruweru St Marriage ni bora katika kuliko utawala. Umeona kwambia pia nakwambia wajanja na wajanja katika sanaa ya muziki. Umeona wajanja na wajanja katika sanaa ya muziki. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Raia Mwema wanakuambia tuliwezaje kwa Mwaikimba, tunashindwa kwa Samatta, msikie kipa wa Njombe mji. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la huyu hapa Raia Mwema. Sasa nikamate Mwananchi hapa nakwambia kifungo cha marais wastaafu cha waibua wasomi na wanasiasa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia Magufuli atumia mistari ya Biblia kusisitiza amani. Pia nakwambia hapa kwa juu Kakobe atoa msimamo asema hatishwi kwa upepo kama nyasi. Pia nakwambia Malecela asimulia alivyopasuliwa moyo mara mbili. Alafu hapa kwa chini wanakuambia BAKWATA mabadiliko yataleta ufanisi.
Watu watatu waliopotea Zanzibar wapatikana. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Katika kurasa za nyuma hapo nakwambia Mtibwa yapata mtihani Mfaransa wa Simba. Mfaransa wa Simba Sport Club. Pia nakwambia Rais TFF aipa mbinu Yanga kuingoa dira. Umeona kuingoa dicha. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikamate gazeti jingine ile hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia serikali ya wawashia moto wadaiwa sugu. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia Chadema ya wavurugia Umoja wa Ulaya kwa UN. Ukigeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Wambura hapa kwa kupambana na TFF. Afu juu wanakuambia Aunty Ezekiel aelezea uhusiano wake. Ukurasa wa 23 katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari unaweza kuikuta hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la michezo ile hapa la Mwana Spoti, unakuambia Tishishimbi na Yondani kwisha kazi, Simba moto Okwi aliamsha Yanga. Ukurasa wa pili unaikuta hapa habari hapa, nakwambia Mourinho bei ya Pogba acha kabisa. Arsenal kimya kimya yafukuzia top 4. Unaona, hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Ukigeuza kwa nyuma hapa nakwambia Arsenal kimya kimya. Ukurasa wa 4 katika gazeti la hapa la Mwanaspoti unaweza kukutana na hiyo habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti sasa jingine ile hapa la Champion, wanakwambia TFF yatangaza kuibeba Yanga. Yanga hatuachi kitu. Wanakwambia kuanzia sasa ni kazi tu. Salamu za Simba hizi hapa. Bao 28 za Okwi Boko zaibua kizaazaa Moro. Yondani wa Ethiopia wangekufa 5. Hapa nakwambia hapa bao 2 za Pogba amtaja Kariki. Hilo ni gazeti la Champion. Ukigeuza kwa nyuma hapa nakwambia Smelling afichua walichoelezwa na Mourinho. Pia nakwambia Van Dijk tukipaki basi City watatugonga. Umeona, tukipaki basi City wanatugonga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion. Ni kama gazeti hili hapa la Udaku mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Q. Q wanakuambia hapa mali alizochuma na Diamond Zari atinga Kisutu. Wanasheria wasema ni haki ya bin haki. Umeona? Huyu ni Zari hapa nakwambia mali alizochuma na Diamond atinga Kisutu. Katika upande wa nyuma kuligeuza gazeti la Q hapa nakwambia waliopanda mamilioni Pride hofu ya tanda. Chief Kiumbe afanya kufuru ya Salum ya saluni Dar es Salaam. Afu hapa anaonekana Mama Kanumba anakuambia aliamsha dude. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Q ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii hapa ya Jumatatu nzuri kabisa mpenzi mtazamaji. Sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali hapa mpenzi mtazamaji, ukianzia katika Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Cha kufanya wewe ni ku subscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa fuatilia mpenzi mtazamaji, au kama kwa Kiingereza limeandikwa subscribe basi wewe libonyeza tu. Kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu hapo neno, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yetu hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa alfajiri katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatatu njema mpenzi mtazamaji na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.